Tunajitoa. Mwaka jana tulienda hospitali, miaka mingine tunaenda kusaidia wahitaji. Kwa mwaka huu tukaona wahitaji, tuungane na wenzetu wa magereza. Kama nilivyosema, tuna magodoro, tuna sabuni, tuna sukari, mafuta, tuna madawa ya mswaki, tuna mchele, tuna nyembe na baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo wanavihitaji wenzetu. Kwa hiyo kwa sisi, kwa siku yetu tukaona tuungane na wenzetu. Wangetamani kuungana na sisi lakini wako hapa. Kwa hiyo tukaona kwa hicho hicho kidogo tulichonacho tuungane na wenzetu wafurahi pamoja na sisi ambao ni siku yetu leo wanawake. Jamani, wanawake tunaweza. Na wala hatuhitaji kuwezeshwa. Kuna kauli mbiu ile huwa inasema wanawake wanaweza wakiwezeshwa. Sisi ile tunaikataa. Tunasema wanawake tunaweza bila kuwezeshwa.
Sisi kama wanawake tumekuja kuwatembelea wenzetu ambao ni wafungwa wa kike kwa wa kiume kwa kuwapa chochote tulichokiandaa kama kuadhimisha siku yetu maalum. Hivyo vitu vyote kwa ujumla vina thamani ya shilingi 850,000. Kwa wanawake wengine, wito wangu mimi wapende kujituma na wajiamini kwamba wao ni wanawake na sisi wanawake tunaweza hata bila kuwezeshwa.
Akina mama ni wazazi, sisi akina mama ni walezi. Kwa maana hiyo tunaamini waliopo hapa ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Tumefika leo kwa ajili ya kuwapa faraja kidogo kwa ajili ya hivi vitu ambavyo tumevibeba. Tunaamini walioko hapa wanahitaji faraja zaidi kutoka kwa sisi. Na kama sisi akina mama ndio tunaojua kutoa faraja na tuna majukumu mengi katika jamii. Mama ni mzazi, mama ni mlezi, mama ni mwalimu, mama anafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kwa ajili ya kuwaona hawa wafungwa.
Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza akina mama wote, hongereni kwa sikukuu yenu akina mama. Pili, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuiwa kwenu, kwa kutenga muda wenu na kuacha shughuli zenu zote kwa kuiona jamii ya magereza kama ni sehemu ya wahitaji. Tunawashukuru kwa zawadi mlizozileta siku ya leo kwa ajili ya kuwaona wafungwa wa kike na wa kiume pamoja na mabusu tulionao. Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipotoa. Tunasema akina mama ni nguzo imara katika jamii.